Ilipofika saa 12 jioni nikaona kabisa kwa muda ule nilikuwa nasubiri meli airport. Nikaona siwezi kupata gari kabisa. Na pia nikaogopa pale barabarani naweza hata kubakwa au kufanyiwa kitu chochote kile cha kinyama, maana nilikuwa niko peke yangu. Nikaamua kurudi kule kule hotelini nikiwa na begi langu, hoteli ile ya watalii ya Everest nilikoacha kina Frank. Nilifika tena hotelini, sikufanikiwa kuwakuta kina Frank, hata gari yao sikuikuta pia. Nikajua labda wameondoka. Nikachukua kiti nikakaa na kuagiza juisi. Wakati naendelea kunywa juisi, mara simu yangu ikaita. Alikuwa ni bosi, nikaipokea. Bosi akaniuliza mbona sijafika wakati nilimwambia siku ile ile nitaingia Dar. Nikamwambia bosi kwamba nilibadilishwa basi na kupewa costa ya watalii ambayo kwa bahati mbaya imehairisha safari mpaka kesho. Bosi akaniuliza kama nimepata sehemu ya kulala, nikamjibu hapana. Nikamwambia kuwa pale nilipo ni hoteli ya kitalii na wanatoza dola, na pia sijui kama vyumba vyenyewe vitakuwepo. Bosi akaniuliza maeneo nilipo, nikamjibu kupitia tu Chalinze, unatembea tu kidogo unaikuta hiyo hoteli. Bosi akasema kumbe sio mbali toka Dar, basi nisubiri na kufuata hapo. Nikamwambia sawa. Wakati nikiendelea kunywa juisi, mara nikastaajabu kuiona ile costa ya watalii niliyodhani kwamba imeondoka ikawa inaingia tena pale hotelini. Na mara kina Frank wakashuka. Frank hakuamini kuniona muda ule pale. Mimi nilishangaa kumuona, naye alishangaa kuniona. Nilihisi kama miujiza kumuona tena. Kiukweli nilihisi kumhitaji Frank. Nikaamini kuna mahali walienda ambapo sio mbali na ile hoteli ya kitalii. Frank akaja moja kwa moja kwangu. Akavuta kiti akakaa karibu yangu. Nilifarijika sana. Niliona nilijiona kama nina bahati fulani hivi kiukweli. Kiingereza kweli kilinisumbua sana. Nilihisi nashindwa kuwasilisha hisia zangu kwake Frank pale alipoanza kuongea na mimi. Ingawa nilikuwa namuelewa na alikuwa anamaanisha kitu gani, lakini kumjibu ndio ikawa tatizo. Kwa nilivyomuelewa Frank alikuwa anataka mahusiano na mimi. Lakini nilishindwa kumuelewa vizuri kutokana na lugha alikuwa anataka mahusiano gani. Kulala na mimi tu na kuniacha au anataka aishi na mimi? Kiukweli nilishindwa kumjibu jibu la kumridhisha. Kuna muda nilikuwa naitikia yes, kuna muda nilikuwa naitikia no. Sikueleweka nakubali nini na nakataa nini. Nilijuta kutokujua Kiingereza. Nadhani baada ya kutokuwa na uhakika kama nimemuelewa ama la, kwa mara ya kwanza akaanza kuchanganya maneno na ya Kiswahili. Ndio nikaanza kumuelewa vizuri. Nikamuelewa anamaanisha nini. Lakini kama kawaida yangu, nikamuonesha kama namzungusha hivi, asije akaniona mimi nipo rahisi rahisi mno. Mara akachukua simu yake akaanza kuipekua na mara akanionyesha picha. Ilikuwa ni picha ya mwanaume akiwa ndani ya suti na mwanamke akiwa kavaa shela wakioana. Nilivyoiona tu nikatabasamu, naye akatabasamu. Nikamjibu kwa kunyanyua kichwa kuonesha kwamba nimemkubalia. Nilimkubalia Frank bila hata kusita. Nikasema hata kama nikilala naye tu na nikipata mimba hamna tatizo. Napenda kuzaa na mzungu. Napenda nimpate mtoto chotara. Si mimi Hanifa tu. Mwanamke gani Tanzania hii atakataa kuzaa na mzungu? Niliwaza wakati ndo naendelea kuongea na Frank, mara bosi akanipigia simu akaniambia ndo yuko Chalinze, ndo anakuja hoteli niliyokuwepo. Kumbuka nilishamkubalia bosi anifuate baada ya kudhani kwamba kina Frank wameondoka. Toka moyoni ile simu ya bosi ilinichanganya. Nilijilaumu kwa nini nilifanya maamuzi ya kukurupuka eti anifuate. Niliona kabisa bosi anakuja kutia kitumbo changu mchanga. Kiukweli yeye na mwenzake baba walishanitoka moyoni. Nilikuwa siwahitaji tena. Walikuwa ni mizigo kwangu kwa kweli. Nilishaamua kupeleka akili yangu kwa Frank. Frank aliongea kwa Kiswahili cha shida sana, ila nilijitahidi mno kumuelewa. Nikaona ninafua aongee Kiswahili hata kama cha hawezi kidogo nitakuwa namuelewa, kuliko aongee Kiingereza na kuwa simuelewi kabisa. Frank akaniambia kwa ratiba yao inabidi kesho saa 3 asubuhi warudi Uingereza, yeye pamoja na wenzake, kwani muda wa kukaa hapa nchini umeisha. Frank akasema leo tusilale ili tupange mipango yetu vizuri. Ikiwezekana basi awaache wenzake waende, afya yabaki kwa siku kadhaa, akamilishe swala langu na lake pia.
Frank akasema yeye angependa awaone wazazi wangu kwanza. Pia akasema angependa azae na mimi. Akadai anataka kuona mtoto damu ya Afrika Uingereza. Nilitamani sana nizimie kwa furaha ya maneno ya Frank aliyokuwa ananiambia. Wakati nikiwa nimejaa na furaha kutokana na ahadi za Frank McDonald, ghafla nilisikia mlio wa gari ya bosi yangu. Bosi alikuwa amewasili. Kiukweli nilimchukia ghafla tu. Nilimchukia kusema kweli. Nitamani nijifiche sinione, nikaona haiwezekani. Nikataka pia nimkane hadharani. Nikaona nitazua ugomvi ambao hata huyo Frank ningemkosa. Nikabaki tu nikimwangalia akiwa anakuja meza niliyokuwa nimekaa mimi na Frank. Alipofika pale akanisalimia, nikamjibu. Akamsalimia Frank pia, akachukua kiti naye akakaa. Nikamwona Frank amebadilika, sababu bosi alipofika alianza kuongea na mimi huku akinishikashika mkono kuonesha kwamba wazi kwamba sisi ni wapenzi. Nikaona wazi kabisa naweza kumpoteza Frank kwa ujinga wangu. Nilijua fika kabisa wenzetu wazungu hawapendi mambo ya Kiswahili Swahili, ubabaishaji ubabaishaji. Nikaamua epana liwalo na liwe. Nikajitoa mwanga na kumwambia Frank, "Frank, this is my father." Kamtambulisha kuwa boss ni babangu. Baada ya kumtambulisha Frank kwamba yule boss ni babangu, ghafla nilimwona boss akibadilika. Alikunja sura kwa hasira. Hasira zilionekana dhahiri kabisa usoni pake. Nilikuwa sina jinsi, niliogopa kumpoteza Frank kirahisi kiasi kile. Nikasema potelea mbali, nitajitetea mbele ya safari. Frank aliposikia kwamba yule ni babangu, basi kwa heshima akaniomba aende ndani. Frank akasema tutaendelea na mazungumzo baadaye. Nadhani alifanya vile kutupa nafasi ya kuzungumza mimi pamoja na boss ambaye yeye alikuwa anamfahamu kama ni babangu. Punde tu baada ya Frank kupotea kwenye mboni za macho yangu, ghafla nikajikuta napokea kibao kimoja cha haja kutoka kwa boss. Sijakaa sawa, akanipachika kingine na kunifanya nisimame. Nikimshangaa huku hasira zikiwa zimenipanda kweli kweli. Boss akaanza kuongea kwa hasira sana. Akaanza kuongea kwa sauti. Eti kaunguza mafuta ya gari kutoka Dar kwa ajili yangu, alafu namkana kwa kumuita yeye ni babangu kwa ajili ya mzungu. Bosi akaendelea kuniambia eti mbona nakosa shukrani. Akadai mangapi makubwa amenifanyia ndani ya muda mfupi, na huyo mzungu kanifanyia nini cha maana hadi nimkane yeye na kumwona mzungu ni wa maana. Kiukweli nilikosa hata cha kumjibu. Kwanza nilijaa na hasira ukizingatia yule ni hawara tu ambaye hata kwetu hafahamiki. Iweje nizabe vibao tena mbele za watu? Mbona yeye tayari ana mke na simuonee wivu? Kwa mbali machozi yalianza kunitoka. Nikaona kabisa wanapaswa kujifanya mjinga kwa tukio lile. Nikasema hapa nikipanic na mimi nianze eti kujibizana naye, basi tutajaza watu bure. Mwishowe Frank atajua kwamba huyu mzee sio babangu ila ni hawara yangu, afu nitawakosa wote. Wakati mimi nikiwa pembeni nafutafuta machozi, bosi akamuita mhusika mmoja wa pale. Akaanza kumuuliza kama anaweza akapata chumba ili tulale tuondoke asubuhi. Akajibiwa kwamba wanatoza kwa dola. Bosi akajibu kwamba hizo dola anazo. Swala la mimi kulala pale lilikuwa lina ugumu kidogo. Niliogopa kuhusu Frank. Nilijua tu akigundua kwamba nimelala chumba kimoja na bosi, basi ndio itakuwa mwisho wetu. Nikakumbuka yeye aliomba tuwe wote usiku ule. Nikamwambia bosi, mimi siwezi kulala hapa. Nikamwambia yule bosi, mimi siwezi lala pale. Nikamwambia yeye alisema anakuja kunichukua na sio kulala. Nikamwambia sijajitayarisha kwa kulala pale. Nikamwomba tuondoke. Bosi akawa mjanja. Baada ya kumwambia hivyo, moja kwa moja akafungua mlango wa gari na kuniambia niingie. Akaninyima kabisa nafasi ya kuonana na Frank na kumwaga. Sikuwa hata na mawasiliano yake. Mara ya kwanza nilibisha kuingia kwenye gari. Akanisukumia ndani ya gari kwa nguvu na kufunga mlango. Akawasha gari tukaondoka. Nilifanikiwa kumwona Frank akitoka ndani na kuanza kushangaa. Nilimwangalia kupitia kioo cha dirisha cha mbele ya gari hadi alipopotea kwenye macho yangu. Ilikuwa ni safari ambayo haina raha kwangu. Nilijuta kwa nini nilikubali kumpa nafasi yule boss. Pale ndo nilipogundua tabia yake halisi. Hapo ndipo nikaona afadhali ya baba. Baba alikuwa na uvumilivu kidogo. Nikaamua bora tu nimpe maisha yangu yote baba, Na niachane na boss, maana mpaka muda ule nilishaamini siwezi tena kumpata Frank. Tulipofika Chalinze akasema yeye ana usingizi, hawezi kuendelea na safari mpaka alfajiri. Akaniomba tukalale guest, nikakataa. Nikamwambia aende tu, mimi nitanikuta kwenye gari. Alianza kuniomba msamaha, nikawa simjibu. Akawa ananigusa na mkono wake, nikawa nautoa. Akasema ni hasira tu zilinipanda, hatarudia tena. Nikaendelea kukaa kimya tu. Mara akashuka kwenye gari na kufunga mlango. Nikamchungulia, nikamwona alikuwa anaelekea kwenye ATM. Akafungua mlango wa chumba cha ATM na kuingia. Nikajikuta mimi huku kwenye gari na tabasamu. Alirudi akiwa na maburungutu matatu ya pesa zilizojaa vizuri, akanikabidhi. Akasema naomba msamaha kwa kilichotokea kule. Akasema amejuta kwa nini alinipiga. Nilipokea zile pesa na achaje sasa. Nilijitahidi nisioneshe tabasamu lolote lile, lakini nilishindwa. Nikajikuta nacheka. Nikaamini kweli pesa ni sabuni ya roho. Nilimwamsha saa 10 kamili alfajiri, nikamwambia tuondoke. Nilifanya vile kwa maana yangu, ingawa nilishakata tamaa kabisa ya kuonana na Frank. Ikizingatiwa aliniambia saa 3 asubuhi ndio anaenda airport tayari kwa kuondoka kwenda Uingereza. Lakini nikaona nijaribu kubahatisha. Nikafahamu kabisa kama saa 3 ndo anatakiwa kwa airport, basi lazima na wao kule wawahi kutoka ili wafike Dar mapema. Nikasema lazima niwe makini njiani ili nione kama naweza kuona gari yao. Zile pesa alizonipa bosi nikamsamehe kusema kweli, zilinichanganya. Hasira zote ziliniisha. Njia nzima nikawa nimechukua miguu yangu na kumwekea bosi mapajani mwake, huku yeye akiendesha gari bwana. Wakati mazungumzo yamenoga na hasira zimeisha, baba akapiga simu. Akauliza upo wapi? Nikamwambia ndo nakaribia Dar. Akasema basi atakuja kwangu asubuhi kunywa chai. Nikabaki nimeduaa. He? Basi tulifika Dar es Salaam kwenye majira saa 12 vikasoro. Ikawaka taa nyekundu sehemu ya zile traffic lights, tukasimama. Bosi akasema tunaenda moja kwa moja nikapaone kwake, maana mkewe hayupo. Naona alifanya vile baada ya kusikia baba anataka aje kwangu asubuhi. Punde tu ile taa ya kijani ilivyoruhusu na boss akakunja kona kuelekea Buguruni, niliona gari mfanano kama ile ya watalii kina Frank, yenyewe ikiwa imenyosha kuelekea Kariakoo. Ingawa nilikuwa sina uhakika kama ndio yenyewe, lakini nilichanganyikiwa. Nikajipa matumaini kuwa inawezekana ni kina Frank. Taratibu na kwa unyenyekevu nikamwomba bosi asimamishe gari. Bosi akaniuliza kuna nini, nikamwambia wewe simamisha tu bosi. Yule bosi akapaki pembeni na kusimama. Nikafungua mlango na kushuka, nikawa na burungutu zangu za mapesa nimefunga kwenye kitambaa. Moja kwa moja nikasimamisha bodaboda. Bodaboda aliyekuwa anapita, nikapanda, nikamwamrisha aifuate ile barabara ya kwenda Kariakoo kwa mwendo wa kasi. Nikamwacha bosi naye akiwa ameshuka kwenye gari asijue nini la kufanya, akawa hajielewi. Kweli yule kijana alivuta moto barabarani. Nilimwambia kuna Coaster nyeupe imetangulia muda sio mrefu, hivyo ifukuzie tuangalie kama tutaipata. Bodaboda yule akauliza vipi sasa kuhusu malipo? Anaweza kwenda umbali mrefu afu tukaja kuzinguana kwenye malipo. Nikamjibu hata angeliendesha umbali wa Dar na Moro basi angelipata pesa yake. Wakati bodaboda akikoleza moto, ghafla akaanza kuniuliza, dada, ile gari ulimoshuka gari ya boss Dube, yule bosi wa kampuni ya kusafirisha madini kwenda nje ya nchi? Kwa kweli sikumjibu kitu yule kaka. Akaendelea kuongea yule, mimi namfahamu yule boss, huwa nampelekega sana wanawake zake pale New Fame Hotel. Aliendelea kuongea yule bodaboda akasema ila ni mtata sana yule, alishawahi kumuua mwanamke mmoja hivi, hawa wanaojiuza hawa, mwaka jana tu mwezi wa 9. Sababu jamaa ana pesa, kesi kesha juu kwa juu. Baada ya kusikia hayo ya kuhusu yule boss, moyo wangu ukapasuka pa. Nikamjibu haraka haraka kwamba huyo boss anayemzungumzia mimi simjui, ile gari ni la mtu mwingine kabisa. Nikazuga kwa staili hiyo. Bodaboda akajitahidi sana kuvuta moto, Lakini kila tulipoangalia mbele hatukufanikiwa kuona gari yoyote ile yenye mfanano wa ile Costa. Tulifika Kariakoo tukiwa hatujafanikiwa kuiona ile Costa. Nikavunjika moyo, nikajua kabisa nimemkosa Frank. Nikamfikiria bosi, nikajuta kwa nini nilipokea pesa zake. Niliona maisha yangu ya sasa yako hatarini. Nikajilaumu kwa nini nimemtelekeza bosi pale. Nikawa nawaza kama nisipofanikiwa kumuona Frank nitarudi vipi kwa bosi? Je, atanielewa? Si ataniua yule? Niliwaza mno. Yule bodaboda akasimama. Akaniuliza, tushafika Kariakoo sister, sasa sijui tunaelekea wapi? Nilishindwa kumjibu tuelekea wapi. Nilikuwa naona anafanya kazi ngumu na hata sikuiona faida. Kuna muda niliona bora nirudi zangu nyumbani. Niliogopa pia zile pesa, ilikuwa ni hatari kwangu. Zilikuwa zikionekana kabisa. Nilikuwa sina cha kumjibu bodaboda. Mawazo yalinitawala kichwani. Nikajiona nilifanya kosa kule kule hotelini la kumruhusu bosi aje anifuate. Pale ndo kila kitu kiliharibika. Kabla sijamjibu bodaboda wapi tuelekee, nikaona kuna umuhimu kwanza kuzihifadhi pesa zangu vizuri, maana nilinusa harufu ya kuporwa. Nikaangaza macho kulia na kushoto, nikaangaza tena, nikafanikiwa kuliona duka moja hivi upande wa pili wa barabara, nikaenda. Nikanunua begi la mgongoni, nikadumbukiza zile pesa zangu, huku nikitenga 200,000 kwa ajili ya matumizi ya harakati zangu. Ili tunatoka dukani nimfuate bodaboda wangu aliyekuwa akinisubiri. Nikaliona gari la boss likiwa machoni mwangu. Ghafla nikarudi tena dukani kwa kujificha. Nilichungulia kidesign fulani hivi kwenye mlango, nikamwona boss kapaki gari yake kwa mbele kidogo, lakini hakushuka. Nikajua kabisa kaniona, lakini hana uhakika kama ni mimi. Hivyo anasubiri nitoke ili apate uhakika. Nilikaa mle dukani karibia dakika 5, nikajifanya naulizia baadhi ya vitu, huku kichwani nikiwaza namtoroka vipi hapa boss, na kama akiamua kushuka na kuja mle dukani itakuwaje? Kwa ninavyomfahamu anaweza hata kuniua kwa kipigo, maana pesa alizonipa zilikuwa ni nyingi, hivyo asingeweza kuniacha salama. Haraka haraka nikafikiria kitu, nikagundua hizi nguo nilizovaa zinanitambulisha kirahisi mno, maana ndo hizi hizi nilikuwa nazo nilipokuwa naye. Haraka haraka nikanunua suruali moja laini laini hivi nyeusi na kiblouse cheupe na ushungi. Nikaomba nibadilishe nguo pale dukani, wakaniambia niingie chumba cha pili mle dukani ambacho ni store, wanahifadhia mali kabla hata kuzipanga dukani. Nikaingia kwenye ile store na kuanza kubadilisha nguo. Wakati ndo navaa ile suruali, ghafla nikasikia sauti ya mwanaume ikiniulizia. Nilitambua sauti ya kwamba huyo ni boss. Nilianza kutetemeka nikijua nishapatikana. Sauti tu ya boss inaonekana ni mtu aliyekuwa na hasira mno. Boss alianza kwa kumsalimia yule kaka muuzaji na akaanza kuuliza, kuna binti fulani hivi kaingia hapa muda sio mrefu dukani mwako, sijui yupo wapi? Kavaa sketi hivi ya njano ndefu na kichwani kafunga nywele kwa nyuma. Yule kaka kasita kujibu. Nadhani alishagundua wazi kwamba uliza ile ilikuwa sio salama. Wakati huo mimi huko store nilikuwa tayari nishajificha kwenye mifuko ya nguo, huku jasho likinitoka kweli kweli. Nikamsikia yule kaka akimjibu bosi yule kwamba anamwambia kwamba mimi pale nilitoka muda sio mrefu, nilipitia mlango wa kulia wa duka. Bosi akaonekana kutokuridhishwa sana yale majibu. Akasema kwamba kakaa nje kwa muda mrefu akiangalia watu wanaotoka kwenye lile duka, lakini mimi hakuniona nikitoka. Yule kijana muuza duka akaendelea kusisitiza kwamba nilitoka, na yeye pia kwa kuwahudumia wateja wengi, hivyo hajui bosi anazungumzia yupi. Nikamsikia bosi anaaga na kuondoka zake. Baada ya kujificha karibia nusu saa nzima, ikabidi muuza duka aje mule store na kuniambia bosi kaondoka nitoke. Nikamwambia yule kaka nisaidie kumwangalia bosi kwa nje kama gari yake lipo au halipo. Nikamwambia gari yenyewe ni Land Cruiser nyeusi. Baada ya yule kaka kuniambia hata hiyo gari haipo, ndio nikapata imani ya kutoka sasa. Yule kaka niuliza, dada, kulikoni? Au kuna kitu umemwibia yule mzee? Sikutaka kumficha yule kaka, nikamwambia yule baba alinitongoza, ila sasa ni mtata sana, mimi simtaki, ndo ananing'ang'ania. Yule kaka akasema, ile uliza tu ya bosi wako ilinitisha, na nikamuhisi kwamba ni nikahisi moja kwa moja hakuna amani, na ilibidi nimdanganye. Lakini kama angeuliza bila panic yoyote, basi ningemwambia ulipo. Ilibidi nitoe noti 3 hivi 30,000 nikamkabidhi yule kaka kama asante. Lakini akaikataa ile pesa. Akadai alinisaidia tu kiubinadamu. Nikamwambia basi anisaidie namba yake ya simu ili nikipata muda nimtafute. Kweli yule kaka akanipatia namba yake ya simu. Nikatoka nje ya duka nikiwa nimebadilisha nguo, ila bado nikawa na wasiwasi. Nikaenda moja kwa moja alipokuwa yule bodaboda, ila sikumkuta. Nikajua ni yeye aliyehusika kumtaarifu bosi mahala nilipo. Muda huo huo baba akanitumia SMS na kuniuliza nipo wapi. Yeye tayari yupo kwangu ila mlango umefungwa. Sikuwa na jibu la kumpa. Nikaamua nizime simu na kuitumbukiza kwenye begi. Muda huo ilikuwa inakaribia majira ya saa 2:30 za asubuhi. Nakumbuka kwamba kina Frank aliniambia kwamba saa 3 ndo watakuwa airport tayari kwa safari. Nikaona kabisa nimemkosa Frank. Ila vile vile kwa muda ule kurudi nyumbani kwangu niliona hatari. Nilipanga nirudi usiku sana alafu nihame. Nihame nihamie sehemu nyingine kabisa. Nikaona ni bora tu nijaribu kwenda airport hata kama muda utakuwa umepita. Huenda nikabahatisha kumwona Frank ambaye kwa muda huo ndo alikuwa tegemeo langu la mwisho, baada ya kuharibu kwa bosi pamoja na kwa baba pia. Nilienda moja kwa moja kwenye taxi na kuingia ndani. Nikamwambia dereva taxi nipeleke airport, lakini aende kasi maana kuna mtu namwahi. Dereva akaniuliza huyo mtu anaondoka na ndege ya saa ngapi? Nikamjibu saa 3. Dereva akaniambia hata tuendeshe vipi huwezi kuwahi, sababu tukifika Tazara tutegemee foleni ya zaidi ya nusu saa. Akaniuliza kwa nini nisimpigie tu simu? Kiukweli ilikuwa ni swali gumu sana. Nikaona nikimwambia yule mtu hana simu nitaonekana muongo. Ikabidi nimwambie tu ukweli. Nikamwambia kwa huyo mtu ni raia wa kigeni, ni boyfriend wangu. Alikuja Tanzania kama mtalii na wenzake. Tulikuwa pamoja safari ya Tanga, lakini mimi bahati mbaya niliachwa na gari, naye akatangulia kwa ratiba alioniambia saa 3 ataondoka Tanzania. Yule dereva akaniambia kama kuondoka ni saa 3 basi kwa muda ule hatutoweza kumpata. Ila akaniambia kwamba amekuwa akiwatembeza watalii kwa taksi yake mara kwa mara. Hivyo akanishauri tukabahatishe kuangalia hoteli wanayofikia. Akanichukua hadi New Africa Hotel, akadai kwamba watalii wengi huwa hufikia pale kabla ya kuondoka. Akadai hoteli ile huwa inapendwa sana sababu ina huduma nzuri na bei yake si kubwa sana. Nikamlipa pesa yake, nikashuka kwenye gari na moja kwa moja nikanyosha hadi getini kwa mlinzi. Nikamwita pembeni. Sikutaka kumficha vitu vingi. Nikawaza muda mwingine unaweza kuficha kitu alafu ukashindwa kusaidiwa. Tukaanza kuongea pembeni. Nikamwambia tu kweli kwamba nimepotezana na boyfriend wangu ambaye ni raia wa kigeni. Nikamwambia ni mtalii, alikuwa na wenzake walikuwa Tanga kwa shughuli za kitalii. Mimi nilikuwa nao pamoja, ila kwa bahati mbaya gari liliniacha wakati tupo hotelini. Nikamwambia pia begi langu pamoja na simu anavyo yeye. Yule mlinzi akaniuliza hao watalii walikuwa kwenye gari aina gani? Nikamjibu walikuwa kwenye Coaster nyeupe yenye mkonga hivi kwa mbele. Mlinzi akatulia kama dakika 5, akaniambia anakumbuka kama kaiona hiyo gari, ila ilitoka tena na baadhi ya watalii, huku wengine wakiachwa pale. Wakati mlinzi akiyatafakari maneno yangu na jinsi ya kunisaidia, nikachukua 30,000 nikampa, akapokea na kuzikunja kwenye mfuko. Na moja kwa moja akaniambia nimfuate. Yule mlinzi akanipeleka mpaka mapokezi New Africa Hotel. Tulipofika pale, ikabidi amwelekeze yule dada wa mapokezi kama nilivyomwelekeza kule getini. Yule dada akanikaribisha kiti na kuniambia nisubiri. Mlinzi akaniaga kisha akaondoka zake. Yule dada wa mapokezi akaniomba nimtajie jina la huyo boyfriend wangu. Nikamwambia anaitwa Frank McDonald. Akaanza kuliangalia jina kwenye list yake iliyopo kwenye kompyuta. Mwisho akanijibu, huyu Frank McDonald inaonekana yupo. Kumbukumbu hapa inaonyesha aliingia jana, ila hatuwezi kukuruhusu mpaka tumpigie simu ili aridhie uende. Kiukweli sikuliamini lile jibu kwenye masikio yangu. Frank yupo? Nilijikuta napumua kwa nguvu kama mama aliyepokelewa mzigo mzito kichwani. Nikaamini kabisa kama Frank nimemtafuta, Frank nimefanikiwa kumpata, basi naamini Frank atakuwa kwangu.
Wakati anajiandaa kumpigia simu Frank, simu ya mle mle hotelini, mara akatokea dada mmoja hivi ambaye naye ni mhudumu pale hotelini. Yule dada mapokezi akaanza kumwambia yule dada aliyefika, huyu dada yani akaonyesha mimi sasa. Akawa anasema huyu dada amekuja kumuuliza boyfriend wake ambaye ni mzungu. Nimemwangalizia hapa, inaonekana yupo chumba namba 56. Ndo nataka nimpigie simu. Yule mhudumu akajibu, mbona chumba namba 56 ndo nimetoka kupeleka vinywaji na yupo na mzungu ambaye ni mwanamke. Nilipatwa na mshtuko. Ile furaha yangu yote niliyoipata ndani ya muda mfupi kayeyuka. Nikawa kama nimemwagiwa maji ya baridi. Yule dada mapokezi akaniambia kimaadili hawezi kuniruhusu tena kwenda kumuona, kwani lazima utatokea ugomvi, kwani tayari mwanamke mwenzangu yupo kule. Machozi yalinilenga. Nikafikiri nafanyaje baada ya kuambiwa mle chumbani Frank yupo na mwanamke mwingine. Kuna roho iliniambia basi niachane na Frank, niachane na boss pamoja na baba, nirudi kijijini kwa mama nikaanze maisha mapya. Hili wazo niliona kidogo ni wazo zuri. Lakini wakati nawaza hayo nikasema kabla sijaondoka hapo hotelini basi nifanye maamuzi magumu. Nipigane kufa na kupona, niingie chumbani kwa Frank. Najua ndio ana mwanamke, lakini acha tu niende kwanza anione. Niingie mle chumbani akanifukuze. Akinifukuza basi nitakubali matokeo. Nilitoka hadi kwa mlinzi tena na kumwambia imeshindikana. Nikamwambia mlinzi kuwa wahusika wa mapokezi wameshindwa kuniamini kama kweli tuna mahusiano na Frank. Nilimficha yule mlinzi kwa kumwambia ukweli kwamba kuna mwanamke mwenzangu kule ndani, ilibidi nimfiche. Mlinzi akaniambia kama sitajali nisubiri mpaka usiku, wanakuja wahudumu wengine kuwapokea hawa sasa. Atajaribu kuongea nao hawa wahudumu wengine watakaokuja zamu jioni, tuone kama wataniruhusu. Nikakubali kusubiri. Ilipofika majira ya saa 2 za usiku, mlinzi akanishauri kitu. Akaniambia kwa kuwa tayari najua yupo chumba namba ngapi, basi mna haja kuongea na watu wa mapokezi, nifike tu pale niwasalimie tu na moja kwa moja nipande lifti hadi ghorofa ya 7. Nitaenda kuona chumba namba 56. Mimi nikakubali. Nilipanda lifti na kufika ghorofa ya 7. Wakati nikiwa pale koridoni nikiangaza huku na kule kutafuta chumba namba 56, niangalie chumba namba 56 ni kipi, mara upande wangu wa kulia mlango mmoja ukafunguliwa. Akatoka dada mmoja hivyo kizungu. Nilipoangalia vizuri ule mlango ulikuwa ni ule mlango namba 56. Bila ya uoga nikauendea, nikaufungua, nikaingia. Nilikuwa niko tayari kwa lolote lile. Nilimtaka yeye mwenyewe Frank afanye maamuzi kama kuishi na mimi au huyo mwanamke wa kizungu. Nilikuwa najiamini sana na sijui huo ujasiri niliutoa wapi. Nilikuwa najiamini sana sababu ndiye alinitamkia ananitaka na anataka nimpeleke kwetu. Na akasema anataka azae na mimi. Kwa nini sijiamini? Kwa nini nisingie chumbani kwake? Unajua kama si boss kuja kunifuata Tanga, saizi ningekuwa naye. Nilimkuta Frank akiwa kitandani akichezea laptop. Nilipofungua mlango sikuingia moja kwa moja. Nilibaki nimeganda kwanza mlangoni nikimpima baada ya kuniona atafanyaje. Frank aliganda kama dakika 10 hivi, asiamini kile anachokiona machoni pake. Ni kweli mtoto wa kike nilipambana. Nilipambana kwa jasho, jua kali na hata kuhatarisha maisha yangu kwa ajili yake. Frank taratibu akaamka kitandani, akaanza kuja pale mlangoni nilipokuwepo. Naamini alihisi yupo kama yuko ndotoni. Nami pia ilikuwa ni vigumu sana kuamini kama nimefanikiwa kumwona Frank. Alipofika pale mlangoni, ghafla nikajikuta naanza kumpigia mabusu. Nilikuwa nimeuegemea ule mlango. Frank alikuwa ameshajaa kifuani mwangu. Kama kawaida, nikaviandaa vidole vya mikono wangu, mkono wangu wa kulia vidole vyangu nikaviandaa na kuvitumbukiza mdomoni kwake. Huko kidole cha mwisho chenye ncha ndefu kidogo nikamkwaruza kwaruza sehemu mbalimbali za mwili wake ili nijue hisia zake zilipo wapi. Nilianza kujisahau. Nikajua tupo kitandani. Kumbe tulikuwa tumesimama mlangoni. Tulishtushwa ghafla pale mlangoni. Akaingia mwanamke mmoja hivi wa kizungu ambaye naye ghafla akatushangaa. Nilimkumbuka, ndio yule mwanamke nilipishana naye wakati natafuta chumba cha Frank.
Alikuwa ndio yule dada niliambiwa kwamba ni girlfriend wa Frank. Nikaona tayari kishanuka. Nikamtoa Frank mwilini mwangu na kusogea pembeni kidogo kwa uoga. Frank akachukua mkono wangu na kunivuta kwake, maana alishaona nimekumbwa na uoga. Frank akaniambia, Hanifa, this is my sister. Anaitwa Karen. We are together at Ambon Caves. She's from Sweden. Akanigeukia yule dada nilitambulishwa kwa jina la Karen. Karen, this is Hanifa. She's my girlfriend. Nilitamani nizimie kwa furaha, msikilizaji. Karen akaja kwangu na kunikumbatia, akaniambia anafurahi kuniona. Akasema atafurahi vile vile kuniona siku moja nchini Sweden,